Habari za wakati huu mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi, habari na makala ambazo tumekuwa tukizifanya. Mimi naitwa Lukelo Francis. Leo hii nyuma ya kamera yupo Jackson Noah. Leo hii tumepata bahati, naweza kusema hivyo, ya kutembelewa na wageni, na wageni hao wako wawili, jinsia zote mbili. Tunaye dada pamoja na kaka ambao wamekuja hapa ofisini kwetu Msasani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi masuala mawili matatu ambayo yanahusiana na jamii yetu. Na nadhani kupitia mahojiano haya wewe kama mtazamaji utakwenda kupata kitu au utakwenda kupata maarifa ambayo wewe kama mtazamaji yatakwenda kukusaidia, lakini pia kuisaidia jamii na taifa zima kwa ujumla. Lakini nisingependa mimi niwatambulishe. Inawezekana wana vyeo, inawezekana wana kofia zao, inawezekana wana vichwa vyao. Mimi nisingependa nivitambulishe. Ningependa wao kama wao wajitambulishe ili tuweze kuwafahamu wao ni kina nani. Na labda kwa kuanza ningeanza na wanasema ladies first. Kwa hiyo kwa kuanza naweza nikaanza na mkono wangu kulia, lakini kabla sijaanza niwakaribisheni sana The Chanzo.
Asante sana.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujitambulisha.
Yeah. Asante sana. Majina yangu ni Dorcas Francis. Mimi ni kijana, ni mwanasiasa, ni mwanadiplomasia, na nimekuwa na vyeo mbalimbali duniani. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wenye mrengo wa kati kulia inaitwa International Young Democratic Union. Vile vile nimekuwa katibu wa jimbo la Kawe, lakini mimi ni Bavicha Queens, ni program mahususi kabisa ya ndani ya Chadema katika baraza la vijana ambayo inalenga kuhamasisha mabinti na wasichana kushiriki katika siasa na uongozi, yaani ni platform yao. Lakini vile vile mimi ni mshiriki wa mafunzo ya East Africa Fellow 2023 First Cohort. Sisi ni wa kwanza kabisa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante sana.
Nashukuru sana. Sasa nihamie upande wangu wa kushoto. Kaka, karibu sana ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Godfrey Tairo. Mimi ni mwanzilishi wa organization inaitwa Milk Fence Foundation. Ni kiongozi Goodwill Ambassador kwa baadhi ya organization katika Afrika Mashariki, na sasa Rwanda na Uganda, na pia ni mwanasaikolojia na afisa ustawi.
Sawa, nashukuru sana kwa utambulisho wenu mzuri na imani kwamba mimi pamoja na watazamaji ambao wanatazama wamepata kuwafahamu wote wawili. Nadhani kitu ambacho nimekibaini ni kwamba hapa nipo na vijana. Kwa hiyo mambo makubwa ambayo tutakwenda kuyazungumza hapa yatakuwa ni kuhusiana na vijana. Labda kwa kuanza ningependa kufahamu au kupata tathmini yako Dorcas. Labda unaitathmini vipi hali ya ushiriki wa vijana nchini Tanzania katika masuala ya kisiasa?
Kwa hali ilivyo actually vijana sasa hivi wameanza kupata mwamko kwa sababu zamani tukisema miaka 10-20 nyuma ilikuwa vijana wachache sana walikuwa wanashiriki katika masuala ya siasa na uongozi. Lakini kwa miaka hivi karibuni vijana wamekuwa wana mwamko na wanashiriki masuala mbalimbali katika hiyo nyanja za siasa, uongozi na diplomasia. Lakini bado tunaona namba ya vijana walioko nchini na wanaojitokeza katika mstari wa mbele kushiriki katika masuala ya siasa na uongozi ni wachache sana. Yes, kwa maana hiyo tunaweza tukasema bado tuna ombwe na tunahitaji vijana waweze kujitokeza zaidi kushiriki katika masuala haya ya siasa na uongozi.
Nashukuru sana. Unajua mwakani mwaka 2024, lakini pia mwaka kesho kutwa mwaka 2025 kuna kimbembe naweza nikasema hivyo cha uchaguzi wa serikali za mtaa pamoja na uchaguzi mkuu, ambapo wananchi wanategemea kuchagua kwenye vitu wa serikali za mitaa, madiwani, lakini pia wabunge pamoja na kile kiti kikubwa pale juu cha rais. Ningependa kufahamu kutoka kwako Godfrey Tairo. Ya, wewe ni kijana, labda ningependa kupata tathmini yako, labda kwa hivi sasa unadhani vijana wako tayari kugombea pamoja na kupiga kura katika hizi chaguzi ambazo ziko mbele yetu?
Ya, asante kwa nafasi hii. Naweza kusema kwamba vijana wako tayari.
kwa sababu tumeshaanza kutrain vijana kwa ajili ya kufikia kwenye ile uwanja wa siasa kwa mapana zaidi. Kama leo hapa tunaongea, kuna kijana ambaye atapata wakati wa kupitia jambo hili na baadaye atajifunza kwamba mimi na yeye hatuna tofauti, ni vijana, japokuwa tunatokea maeneo tofauti, lakini mwisho wa siku tuna nafasi ya kumchagua yule tunayemtaka. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kijana ajifunze zaidi kusikiliza mtu, sasa yule anaitwa kampeni yoyote ile, na ajue je, kitu gani ambacho kimewekwa kama sera ambazo wanazifuatilia na kama zina manufaa kwake au zina manufaa kwa watu wengine. Kwa kusema hivyo, kwa mfano tunasema nusu ya dunia ni vijana, na kwa sasa hivi kwa Tanzania kwa ujumla vijana tumeachwa sana nyuma. Hata leo kwamba kuna mtu ameniambia kwamba vijana tuko nyuma katika jambo hili, lakini nasema kwamba kuna organization mbalimbali, mashirika mbalimbali ambayo yako tayari kutrain vijana ili wawe jumuishi katika mambo ya siasa na uongozi. Na nikitolea mfano, kwa mfano hii ya East Africa Youth Fellow ambao kama alivyosema dada yangu Dorcas ni ya kwanza ambayo inatujenga zaidi kujitambua wewe kijana ndani mwako. Yani napenda kurudia hii kitu hiki ambacho nimekisema sehemu nyingi kwamba hauwezi kuwa kiongozi kama hujitambui wewe mwenyewe. Unaanza wewe ndani mwako kujitambua, na sio kujitambua tu kwa kusema kwamba mimi ni Godfrey. Hapana, unatakiwa ujielezee kwa kiundani kwamba tofauti na Godfrey kitu gani kingine ambacho unaweza kujitambulisha nacho. Kama ulivyosema nitambulishe mwanzo, nikasema jina langu ni Godfrey, lakini nitaja kwamba baadaye ni mwanasaikolojia, ni afisa stawi, ni goodwill ambassador. Hivyo ni vitu ambavyo ninavyo, lakini vijana wengi kuna vitu ambavyo wanavyo lakini hawajapata ile chance ya kuvijielezea wao vizuri. Maana mwisho wa siku unaweza kumuuliza kijana, wewe ni nani? Akakwambia mimi naitwa Godfrey, ameishia hapo. Lakini kiuhalisia unakuta nyumbani familia inamtegemea. Kwa hiyo ni breadwinner kwenye ile familia. Kwa hiyo tunasema kwamba kijana sasa hivi nafasi ipo, na sio nafasi tu ipo, tuna muda wa kutosha. Huu ni mwaka 2023. Mwakani tunaanza hii serikali za mitaa, na tunasema kwa vijana wengi ambao katika harakati zangu za kufanya project miradi mbalimbali, wanasema hizo nafasi ni kwa ajili ya wazee. Yaani yule mtu ambaye yuko pale kijijini ni mzee ambaye alikuwa ni mwalimu au daktari, ndio anamshawishi yeye akagombania hiyo nafasi. Unaweza kukuta tayari ni mstaafu, lakini ameshastaafu, maana yake asilimia kubwa anatakiwa mwachie kijana nafasi hiyo ili na yeye aweze kupigania. Kwamba mwisho wa siku tukimkuta mwenyekiti wa kijiji ni kijana, tukikuta mbunge ni kijana. Lakini mwisho wa siku tunakuta nchi za Afrika, sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, viongozi wengi wako above miaka 45, ni zaidi ya hapo, ambao tumhesabu kama ni kijana. Ni kinyume kabisa na katiba, sio kijana huyo. Kwa sasa hivi tunatakiwa tujenge ule uhusiano na vijana vizuri kama chanzo, na mfanye kama kuwaelimisha, kuwapa, kuempower them, yani kuwapa nguvu ya kwamba kujiona wao ni vijana. Yes.
Okay. Sawa, na nashukuru sana. Nafahamu kwamba of course tunazungumzia kwamba mwakani kutakuwa na swala ya uchaguzi, lakini pia mwaka kesho kutwa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho vijana wamekuwa wakikizungumza sana. Katiba ya Tanzania inamnyima fursa kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 20 kugombea. Lakini huyu kijana ambaye ana miaka 18 mpaka 20 amepewa fursa ya kupiga kura. Hiyo ni kutokana na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo haumruhusu kijana kugombea masuala ya wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini pia katiba haimruhusu kijana mwenye miaka 18 kuweza kugombea aidha ubunge ama udiwani. Kuelekea kwenye hizi chaguzi au katika siasa za mazingira ya Tanzania, unadhani hizi sheria zinawaathiri vipi vijana, Dorcas?
Na katika kesi ambayo umeizungumza ni kweli, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wanaoruhusiwa kupiga kura ni kuanzia watu wenye umri wa miaka 21. Na nakumbuka kulikuwa na kuna mwanasheria mwanaharakati alifungua ni kesi kabisa kuhusiana na hili swala kwamba alihitaji kupata ufafanuzi wa kisheria kwamba kama huyu hawezi kuchaguliwa, kwa nini anapiga kura? Lakini vile vile kwa nini kuna nafasi nyingine kama hata ya kiti cha urais walisema kinaanza miaka 40, kwa nini hao vijana wengine wasifanye nini, wasipate nafasi? Lakini tunasema hivi, pamoja na kwamba kuna changamoto za kisheria, hata katika sensa ya 2022 iliyofanyika mwaka jana Agosti, bado vijana hata ambao wako katika hiyo umri wa miaka 18 hata mpaka hapo 20 ni wengi sana, ni wengi sana.
Wao bado kisheria, bado tuna hizo kesi, tuna malumbano ya kisheria mahakamani kwamba kuhusiana na ile swala la vijana. Lakini tunasema hivi, pamoja na changamoto iliyokuwepo, wale ambao wapo si ni wapiga kura, tutasimamisha mwenzetu mwenye umri wa miaka 21, alafu sisi wapiga kura tutataka yeye atufanye nini? Atuwakilishe, kwa sababu bado sheria haituruhusu sisi kugombea, na sisi kwa sababu ni haki yetu kugombea na hatujapewa hiyo nafasi, lakini tumepewa haki ya kufanya maamuzi. Unajua, mkiwa wengi mna sauti, eh? Tunasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, kwamba tukiwa wengi tuna sauti. Kwa hiyo pamoja na changamoto iliyokuwepo, nitoe rai kwa vijana, hata kama kuna kizuizi cha kisheria, bado tuna wenzetu wengi. Huyo mwenye miaka 21 tukimtafuta hatuwezi kumkosa, achukue fomu agombee, alafu sisi wengine kwa wingi wetu twende tukamchague mwenzetu. Tukiwa wengi kuanzia kwenye ngazi ya serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, tunapoenda katika uchaguzi mkuu ambako tunachagua diwani, wabunge na rais, tukianza kuwa wengi chini, kwa sababu unajua katika uchaguzi wa serikali za mtaa ndipo mipango na mikakati ya maendeleo inafanyika. Akipelekewa diwani, wanapoenda kwenye halmashauri, matatizo yanakuwa yameanzia wapi? Kule ambapo sisi ndo vijana tupo. Tukiwa wabunge, kwa sababu bunge linatunga sheria, mahakama inatafsiri sheria, si ndivyo?
Yeah.
Kama sisi tukiwa wengi hata katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025, automatically sheria zote zinazotubana sisi vijana tutakuwa tuna sauti ya kwenda kuzirekebisha. Kwa hiyo ndio maana tumeanza sasa.
Okay, sawa. Na nashukuru sana kwa majibu yako mazuri kabisa. Labda ningependa kufahamu, umezungumzia kuhusiana na hili swala la fellowship ambayo mnaendelea nayo hivi sasa.
Yeah.
Ningependa labda kufahamu labda kwa kifupi, hii ni fellowship inahusu nini na inawashirikisha kina nani?
Okay.
Ya, kwa kifupi ili mimi pamoja na watazamaji niweze kufahamu labda kwa kifupi hicho ni kitu gani ambacho mnakizungumza fellowship hiyo ya vijana wa East Africa.
Okay, fellowship yenyewe kwa inaitwa EAC Youth Fellowship, East African Community Youth Fellowship 2023 ya mwaka 2023 cohort 1, ambayo tunasema ni ya kwanza imeanza kufanyika mwaka huu, ambao kwa ujumla ni mtu kijana yeyote yule ambaye amemaliza degree anaruhusiwa kuapply, na kuna kuwa na sehemu mbili, ambayo sehemu ya kwanza ni vijana katika uongozi na siasa, ambao tumemaliza training zake wiki mbili zilizopita, na sasa hivi ndo tuko katika ku-implement, yani kujenga kile ambacho tumejifunza na kuonana na watu moja kwa moja, uso kwa uso au kupitia media house. Na hii program imejenga asilimia kubwa kumtengeneza kiongozi. Yaani kwamba kiongozi tunasema kwamba vijana wanasema kijana ni taifa la kesho, lakini sisi tunaamini kwamba ni taifa la leo. Hao ambao tunasema kwamba ya kesho ni wale ambao ni watoto ambao bado wanaendelea kukua. Na fellowship hii pia imegawanyika sehemu nyingine ya pili ambayo ni mambo ya biashara, ambao kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 tutaenda Nairobi kwa ajili ya programu hiyo. Na hii programu ambayo iko chini ya Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia kuna partner wengine ambao ni Jakaya Kikwete Foundation, Danida Fellowship ambao ni kutokea Danish Embassy, Swiss Embassy pamoja na Mwalimu Nyerere Leadership Center from Uganda. Hao wote ndio wameleta hivyo. Na vijana wote ambao wanatokea katika nchi zote 7 za Afrika Mashariki ambao ni Congo, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na South Sudan, Sudan ya Kusini. Wao wote walio apply kwa ujumla walikuwa 752, lakini tuliochaguliwa ni 29 tu. Kwa hiyo kulikuwa sio kwamba application ilikuwa ngumu, hapana, ilikuwa ni rahisi sana. Unatakiwa tu ujielezee wewe kidogo, alafu wale ambao watapitia sasa ule mchujo waone ulichokielezea kama kinafaa katika criteria zao. Kwa hiyo mimi nilipata chance hiyo nika apply. Na katika kupata chance hizo, tunajua vijana sasa hivi ukitumia smartphone asilimia kubwa utaingia kuperuzi tu sehemu nyingine, lakini uangalie zile opportunity, fursa ambazo zipo mbele yako. Sasa mimi nilikuwa natumia sana Twitter. So niliona hiyo kazi, alafu nilikuwa nimemaliza chuo, nikasema ngoja nijaribu. Na nikajaribu, mwisho wa siku nikakuta nimepata. Tena sikutegemea kama ningepata, nilikuwa tayari na safari nyingine, lakini nikaona hiki ni kitu ambacho ni tofauti sana kwangu na nahitaji kuattend. Kwa kikubwa tunachojifunza kule ni uongozi, sio uongozi tu, kuna networking, kwamba unajumuika na vijana wenzako wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutengeneza marafiki, kwamba mwisho wa siku hata nikiwa na tatizo nikasema leo nasafiri naenda Kongo, nina mtu ambaye najua nitafikia kwake au atanitembeza maeneo yale.
Na kingine tunasema pia tumejengewa fursa ya kutambua matatizo ya nchi nyingine. Wengi waliokuja ambao walikuwepo Arusha walikuwa wanasema Tanzania ni nchi ya amani. Hawajazunguka sana Tanzania, wako tu Arusha, lakini wanasema Tanzania ni nchi ya amani. Na kingine walikuwa wanasema kwamba tuna chakula kizuri. Walisema hilo kwamba tuna chakula kizuri sana. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni nzuri, na tulibahatika pia kutembelea jumuiya, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukaweza kuuliza maswali ambayo tunayo na nchi ambazo zimejiunga karibuni ambao ni Sudani Kusini na Kongo, nazo wakawa na maswali kama vijana, maana Jumuiya ya Afrika Mashariki sio ndogo, ni kubwa.
Yeah.
Maana mpaka sasa hivi hata Somalia nao wanaomba kujiunga, wako kwenye mchakato huo. Kwa kama ilivyokuwa imesema kwa siku ya Mwalimu Nyerere, ile kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, walisema kwamba kuwe na borderless country, yani kuwe na hakuna mipaka, ambao unamaanisha kwamba hakuna mipaka ni kwamba kwenye sehemu ya masoko, biashara, hivyo vitu vinakuwa kuna movement ambayo tuko free. Unaweza kufanya kitu kimoja. Kama mimi sasa hivi ningeamua kwenda Kenya, sihitaji visa. Nikisema naenda Kongo, sihitaji visa. Nikienda Rwanda, sihitaji visa. Natumia tu passport yangu mwenyewe. Kuna nyingine wameenda vizuri kama Kenya na Uganda, wanatumia tu national ID, zile kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ni fellowship ambayo ni nzuri kiukweli, ambayo imenijenga mimi. Sio kunijenga tu kuja kuongea na vijana. Kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui. Kwa mfano, nakumbuka siku ya kwanza tuliambiwa andika barua kwa mtoto ambaye ni wa miaka 5, yani wewe, yani mimi mwenyewe miaka yangu 5 na miaka yangu labda 25 ijayo, the future self, niandike barua. Kwa hiyo ninaandika barua, wakati huo huo nikikupata kumbukizi ya maisha yangu ya nyuma, nikijifunza yale ambayo ni ya nyuma, nakumbuka kwamba labda nilikuwa shuleni nikawa na feli hesabu, nikasema sipendi tena hesabu. Labda nilikuwa mtoro shuleni na sasa hivi nimefika katika hatua hii. Kwa hiyo inakujenga wewe kukumbuka mambo yako, kwamba ndio unasema kwamba hauwezi kuwa kiongozi bila kujitambua mwenyewe. Kwa hiyo ile wiki ya kwanza ilikuwa ni kujitambua sisi wenyewe. Wiki ya pili ndo tukaanza mchakato mzima kujua katiba, kujua demokrasia, na tuliweza kuchangamana kwa sababu ni nchi tofauti. Unajua kabisa huyu ataongelea demokrasia nchini kwake, huyu demokrasia nchini kwake. Ukiunganisha kwa moja ndio tunapata ile cross cutting issues kwamba kuna matatizo ambayo yanatokea huku labda Kongo, Tanzania hayatokei, lakini tunaangalia tofauti ni nini. Na kingine kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba kwa wenzetu wa Kongo na Sudani ya Kusini bado wako kwenye shida kidogo, ambapo nilijifunza kitu wakati tumeenda kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna mahakama inayohusika na mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tuliambiwa pia mimi kama individual, kama mtu binafsi, naweza kwenda kushtaki nchi yangu au nchi nyingine, unaweza kwenda kushtaki pale kwamba labda sasa hivi nchi fulani imeingia mkataba na nchi fulani, lakini iko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, mbona hili jambo halikufikiwa na ni kinyume na mtaratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyosema. Kwa hiyo tuliweza kujifunza kiundani. Vile vile tuliweza kukutana na watu ambao ni pioneers wakubwa ambao walikuwa wana uwezo wa kutufundisha sisi vizuri. Na hii mara ya mwisho ambayo tunafanya, ambayo tutakuwa na graduation baada ya kumaliza, na ambayo itakuwa kwenye YouLead Summit ambayo inafanyika kila mwaka, lakini sisi itakuwa graduation yetu. Tuliambiwa pia kwamba tukimaliza graduation wanaweza wakatupoint wakatupeleka sehemu ambayo tunajifunza zaidi kwa vitendo. Kwa hiyo ni program ambayo ni nzuri, na kwa sababu imetokea kwa mara ya kwanza sasa hivi na sisi ndio tuliochaguliwa, na hisi mwakani pia itakuwepo. Kwa hiyo cha muhimu ni vijana, wakati tunaperuzi mtandao, kikubwa cha kufanya ni kutembelea tovuti au handles za Instagram au Twitter, utafute labda YouLead Africa au East Africa Community ambayo kwa inaitwa jumuiya kwa ujumla. Unaangalia zile fursa ambazo zipo na unajaribu kuapply. Kama uwezi, unamshirikisha mtu ambaye unahisi ana uwezo huo zaidi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Yeah, umezungumza vizuri sana kuhusiana na hiyo fellowship. Nadhani hakuna swali ambalo utakuwa umeliacha, lakini kwa sababu hapa tunazungumzia masuala ambayo yanahusu vijana, ningependa kusema kitu kimoja kwamba siku za hivi karibuni vijana wamekuwa ni watu ambao wanaandamwa sana. Ukiingia kila sehemu utakutana na bango labda linasema vijana usipolima korosho utakamatwa. Ukifika sehemu utasema bango linasema vijana, mtu kasema, huyo ni kiongozi kasema kijana usitembee tuseme hivyo na wanawake wazuri.
Yeah.
Yaya, yani kwamba kila sehemu vijana vijana. Labda ningependa kufahamu labda kutoka kwa Dorcas, Hili swala la vijana kuandamwa kwamba ni kama ni watu ambao hawajitambui, watu ambao hawawajibiki, watu ambao wanapaswa kusemwa, unalizungumziaje?
Ya, tulikuwa tunalijadili hilo swala kwamba bwana vijana wamekuwa wanaandamwa kila bango, yani vijana jamani, limekuwa ni tatizo.
Yeah. Okay.
Lakini kitu pekee ambacho watu wanatakiwa kukubali kwanza, vijana sisi ni wengi sana. Narudia kusema kwanza, vijana ni chumvi ya ulimwengu. Vijana ndio wenye nguvu na vijana ndio watu ambao ni wabunifu. Yaani sisi tukiamua jambo letu kwa umoja wetu linawezekana. Na hili swala la kutuandama kama vijana, cha kwanza ndiyo tunaweza tukaliweka katika pande mbili. Upande wa kwanza, watu wanahofia vijana, na huo ni ukweli, kwa sababu vijana hata katika maeneo ya kazi, katika uongozi, wanaona mbona vijana wanakuja spidi sana. Sasa hawa vijana ili kidogo tuwavunje mukari yao, hebu kwanza tuwatengenezee kitu ambacho, sababu unajua kuna sentensi watu wakisema vijana hawajitambui. Kwa hiyo unaona bwana wameshaona kwamba sisi hatujitambui, kwani nini? Sasa watakaposema vijana hawajitambui na vitu vyote ambavyo wanatuandama navyo kama vijana, sisi zile changamoto tuzichukue sasa tuzifanye fursa.
Okay.
Wakisema vijana hawajitambui, sisi tujitambue, tuamke kwa umoja wetu. Hatujitambui kwa sababu gani? Hatuko kwenye meza ya maamuzi. Tukiwa kwenye meza ya maamuzi utasemaje hatujitambui? Maana tutakuwa tumeweza kujiongoza wenyewe alafu tuna waongoza wengine. Namba moja, kwamba tujitambue. Namba mbili, kwa sababu wanatuandama sana, hebu tuende tukawe mstari wa mbele katika kuchukua nafasi mbalimbali, na popote tulipo tukafanye vizuri. Kama tuko kwenye biashara tukafanye vizuri, tukiwa kwenye media houses tukafanye vizuri, tukiwa kwenye kilimo tukafanye vizuri. Yaani ile bendera ya vijana tuipeperushe vizuri, lakini hata tusahau itikadi zetu, tusahau wapi tulipo. Maswala yanayohusiana na vijana tunasema ni universal, yani ni uniform, yanafanana. Kama maswala yetu yanafanana, watakaoibuka kutunyooshea vidole kwamba vijana hivi, vijana vile, yani kama vile watu wanavita na vijana, sisi kwanza tunatakiwa kwanza tutulie, hatutakiwi tuongozwe na emotions zetu, tunatakiwa tu reason. Yani sisi hatutakiwi kuongozwa na hisia. Yani watakapotutupia janga lao vijana hivi, sisi kwanza tunatulia, tunalichakata. Vijana tuna caucus yetu, tunalichukua lile swala. Wamesema sisi ni wazembe katika engo gani? Maana mtu yote akikwambia ni mzembe anakukompea na nani? Lazima akuonyesha naye, kulinganisha naye. Kama analeta huo mlinganisho, sisi tufanye vizuri zaidi. Yaani ifike mahali hata wakiwa wanatupiga vita vijana au wanatusema sema vijana, wajikute wanasema alafu hawana hiyo platform ya kusikika. Maana sisi tutakuwa tuko far ahead, yani tuko mbali sana. Wanasema vijana mjiajiri, si ndivyo?
Yeah.
Vijana tujiajiri, na mazingira ya kujiajiri si rafiki, sawa. Lakini pamoja na kwamba mazingira ya kujiajiri si rafiki, je, sera ambazo zinahusiana na masuala haya si rafiki?
Si rafiki.
Ili yawe rafiki, tukae kwenye meza ya maamuzi. Tukiwapeleka wenzetu kwenye meza ya maamuzi, kuanzia kwenye serikali za mitaa, wajumbe, madiwani na wabunge, wao si wanakaa wanatafsiri, wanatunga sheria. Huku kwenye elimu napo tunahakikisha kwamba tunatiana moyo, kwa sababu siku hizi kidogo, kwa sababu ya utandawazi, tuna teknolojia. Teknolojia itatusaidia pia kujiendeleza. Unaona kama hivi kuna opportunities mbalimbali, fursa mbalimbali za kusoma, mafunzo mbalimbali, tusiache. Tukijizatiti katika hiyo engo, tutazalisha pia kama ni wanasheria wazuri, si ndivyo?
Yeah.
Watakaa kwenye kutafsiri sheria. Alafu tukija kwenye huku ambapo mazingira si wezeshi, kwenye biashara, kwenye masuala ya kodi na nini, tutatiana moyo huko huko shule. Tuna hawa nao ambao wako kwenye masuala ya kodi, si watakuwa ni vijana? Yaani sisi tukiwa all over the place, yaani unasema kanuni inakuwa ni moja tu, kwamba wakati wao wanapiga vita vijana, sisi tunajipanga bila kupiga kelele.
Okay.
Tukija kuibuka, watakuta wana sehemu ya kusemea, tunaweza kurekebisha sera, tunaweza kupata mazingira rafiki, wabunifu wanapewa vipaumbele shuleni vile vile, syllabus na nadharia zinakuwa ni za vitendo kuliko nadharia. Na katika hata nyanja za kidiplomasia, na tunasema sera yetu ya mambo ya nje ni ya uchumi, tunasema economic diplomacy.
Yeah.
Ambapo katika sera yetu hii tunapozungumzia economic diplomacy ni kama tunaiuza ile portfolio ya nchi. Kuna masuala ya utalii, sisi tuna ardhi yenye rutuba, tunaongelea pia masuala ya uwekezaji kwamba nani awekeze wapi au na sisi tuende wapi. Kwa hiyo hata wale watu ambao tutawatuma kama mabalozi wetu au wawakilishi wetu kidiplomasia, sisi tayari ni vijana tulishawaweka kule, itakuwa ni mwendo wa kupeana taarifa, jamani, parachichi zinauzwa huku.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama hivyo.
Na nashukuru sana. Labda tukiwa tunaenda kumalizia kwa sababu tunakimbizana na jua pamoja na muda, ningependa kufahamu kwa eza dakika moja kutoka kwa kila mtu, nikianza kwa Geoffrey, kwamba wewe tuseme miaka 50 ijayo unatamani labda Tanzania iwe na vijana wa aina gani? Kwa dakika moja, unapenda miaka 50 ijayo ungeona Tanzania ina vijana wa aina gani?
Cha kwanza naweza kusema kwamba vijana wasio wachoyo kwenye fursa, ambacho ndio kitu cha muhimu nakiona kwamba umepata fursa, kama huwezi wewe kuitumia, mpatie mwenzako yule una uhakika kwamba anaweza.
Okay.
Kwa mfano hii jumuiya ya Afrika Mashariki kuandaa hii fellowship, unachotakiwa kukifanya kwamba umepata hichi kitu fulani, unajua kabisa mimi nina darasani na watu 180, tuma kwenye group, waambie kifupi kuhusiana na hili jambo na wao waweze kuapply. Kingine naweza kusema ya kwamba ni kujitambua. Organization mbalimbali zinatakiwa ziungane mikono kuwafundisha vijana kuhusiana na mambo ya uongozi na siasa. Na siasa siku zote tunasema siasa kila sehemu ipo, hata kama ni kwenye biashara.
Oh, yeah, sure.
Kwa hiyo vijana wanatakiwa watambue kwamba mimi sasa hivi naweza kusema kwamba naenda Kenya, lakini kitu gani kimesababisha kwamba Kenya na Tanzania tukawa tunaelewana kama kweli ni mtu na mama yake. Kwa hiyo tunasema kwamba hapa kuna uhitaji wa uelewa zaidi, na uelewa huu unatakiwa uelewe kuhusiana na organization mbalimbali hasa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukishajua pale utajua kwamba fursa zako zipo. Kuna kijana sasa hivi kumwambia unajua ukiwa na passport ya Tanzania unaweza kwenda Kenya bila visa, hajui hilo, hana uhakika, hajui hata visa kuipata anaipataje.
Yeah.
Anajua kwamba visa au passport nikiipata mimi hati yangu ya kusafiria ni siku ambayo natakiwa kusafiri. Lakini kuna siku yote inatokea, sio kwamba tusijengee mazingira ya kwamba mimi kwa sababu nataka kupata emergency dharura fulani ndio nahitaji passport hati ya kusafiria. Hapana, hiyo unaweza kuwa nayo muda wowote, ambao niliona pia hata Twitter wanaongea na afisa uhamiaji kuhusiana na hilo jambo, akasema hatuwezi kupata hati ya kusafiria bila kuwa na sababu maalum. Lakini kiuhalisia kutokana na sheria zao unaruhusiwa kuwa na hati ya kusafiria muda wowote ule unaotakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo tusinyimane fursa, kuelewa ni kitu cha muhimu zaidi, na tusirudishwe nyuma na mtu yeyote yule.
Okay.
Hivi hata kama ni viongozi sasa hivi tunaambiwa kwamba sisi hatuna nguvu, hatujitambui, hatuna nguvu.
Hatujitambui.
Kwa hiyo viongozi wao wanaongea vitu vyao, lakini na sisi tuchuje yale wanaoongea, tuchukue yale mazuri, yale mabaya tuachie, tutawarudia wenyewe.
Okay, sawa. Labda of course nirudishe swali pia kwako Dorcas kwa kumalizia, na wewe labda miaka 50 ijayo ungependa Tanzania iwe na vijana wa aina gani?
Yeah, asante sana. Kwanza natamani miaka 50 ijayo Tanzania iwe na vijana ambao wanasikika duniani, kwa sababu tunayo mifano ya vijana ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye taifa letu, yaani heshima ya taifa hili lilijengwa na vijana.
Okay.
Unaweza kumwona Mwalimu Nyerere amekuwa ni nembo ya dunia kwa sababu alikuwa ni kijana, ameanza kuwa rais akiwa na miaka mingapi? 39 pia ni kijana. Unamwona Dr. Salim Ahmed Salim amekuwa balozi akiwa na miaka 22, na ukilitaja jina lake katika milango huko ya kidiplomasia ni mtu ambaye ni mashuhuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndoto yangu kwa miaka 50 ijayo vijana wa Kitanzania yani wawe ndio wanasikika tunapozungumzia masuala ya uwekezaji, wawe aggressive. Ukizungumzia kazi wawe watanue mbawa zao, yani tuwe nchi yoyote duniani ukifika uambie unataka mgahawa mzuri, kuna Mtanzania pale. Ukija katika nyanja za kisiasa, katika hizi tunasema uongozi wa kikanda, tunasema hizi regional integration, yani tuwe na sauti kiasi kwamba ukienda Jumuiya ya Afrika Mashariki utaambiwa kwanza mtafute Mtanzania. Ukienda jumuiya tunasema African Union utaambiwa hebu mzungumze na Mtanzania. Yani ile nembo iliyowekwa na waasisi wa taifa hili Kwamba vijana wa Kitanzania ni vijana ambao ni makini. Miaka 50 ijayo natamani tu tuna vijana wa aina hiyo, yani tuirudishe ile hadhi yetu kama taifa, na vile vile vijana wawe ndio wako mstari wa mbele wakiuishi ujana wao. Wanasema na maandiko yanasema, na yoyote yule na asiudharau ujana wako. Yeah.
Okay. Sawa sawa, basi mpaka kufikia hapo mimi ni washukuruni sana kwa kufika The Chanzo, lakini pia kwa kushare mawazo yenu.
Shukran.
Unajua swala la vijana siku za hivi karibuni limekuwa ni kubwa sana, ni kama ni kundi kubwa ambalo lakini limekuwa likiachwa nyuma. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuzungumza na vijana, nadhani tunakwenda kuweka tofali letu katika kujenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi ni washukuruni sana, lakini pia ni wasihi tuendelee kupambana kwa pamoja kama vijana, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana, lakini pia nyinyi ni vijana. Mkipata fursa muendelee kuweka matofali ili tuweze kujenga ili taifa liwe la vijana. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa The Chanzo, hatuna tena la ziada. Tunakushukuru sana kwa kutazama. Tukutane tena wakati ujao. Kwaherini.
Asanteni.
Nashukuru sana. Shukrani sana.
Asante, shukran.